Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na rehema zake ya kuwa pamoja nasi. Tunapaswa kujua kwamba kila kitu tunachokiona ni kwa neema na neema peke yake. Kabla hatujaanza, napenda kuzungumza baadhi ya maombi watu walioomba kwa ajili ya maombezi, na nitamwita Christian aweze kutuombea. Nitataja machache. Ukisoma haya maombi ya kuombea, utagundua ndugu zetu na marafiki zetu wanavyohitaji Roho Mtakatifu aendelee katika maisha yao. Mmoja anasema hivi: nahitaji kumwombea dada yangu ambaye aliolewa miaka 2 iliyopita na mume wake ameandikisha talaka, na ombea kijana anayeishi Nairobi, haendi nyumbani na hata haiti, hapigi simu. Ombea mume asiyeenda kanisani na halafu mume ambaye sio mwaminifu katika ndoa. Ombea amani kwa ajili ya familia ziweze kuwa na maelewano na maombi mengine. Tunaweza kuomba. Hebu tusimame pale inapowezekana, pale ulipo, kwa dakika moja. Tuombe kimya kimya kwa dakika moja, na baada ya hapo mchungaji Christian atakuja kuombea maombezi haya pamoja na mengine ambayo Roho Mtakatifu atamuongoza kuyaombea. Tuchukue muda wa utulivu wa kufungua mioyo yetu kwa Mungu kwa ajili ya maombi, na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ni vyema kiasi gani kukuita wewe Baba yetu. Sisi ni watoto wako. Umetualika kuja katika chumba chako cha neema. Na jioni hii tunakuja kwako Bwana kwa sababu mioyo yetu inakuhitaji Bwana. Tunahitaji kuomba kwa namna ya pekee kwa ajili ya mambo yameletwa kwetu tuweze kuyaombea. Tunahitaji kufanya maombezi. Tunamuinua dada yetu ambaye anapitia uzoefu wa kuachwa na mume wake. Na tunajua jinsi ambavyo dunia tumeharibika na talaka, kuachana ni kitu kinachoumiza sana. Tunakuomba uweke mikono yako, umzungushie binti huyu na uzungumze maneno mazuri kwake. Ponya moyo wake. Tunaomba Bwana uombee kijana huyu ambaye amekaa mbali sana na familia. Tunaomba kwa muda huu Roho wako Mtakatifu awe katika moyo wake na kumwambia kurudi na kufanya mawasiliano na familia yake. Bwana wa mbinguni, wewe ni Mungu unayeweza kutenda miujiza. Na kwa wale walioomba jioni ya leo Bwana, unajua mahitaji yao. Wengi wao wanahitaji muujiza. Tunakuomba Bwana useme neno, gusa mioyo yao na mikono yako ya uponyaji, na muujiza utatendeka. Tuongezee imani, e Bwana, tunakutegemea wewe. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu wa miujiza, Mungu mponyaji. Tunakuamini na mioyo yetu. Zungumza nasi Bwana tunapoendelea katika safari hii ya kutambua kanuni zinazoweza kubadilisha maisha yetu, ndoa zetu na nyumba zetu. Katika jina lake Yesu, amen. Jioni hii ya leo tunaenda kuangalia tena ni kwa nini wanandoa wengine wanafanikiwa Sehemu ya tatu, au wanashindwa sehemu ya tatu. Natamani tuweze kufanikiwa ndani ya wiki 2, lakini baada ya haya wewe unapaswa kuendelea kusoma, kuangalia na kuelewa kinachoweza kufanywa. Na kuna watu wengi wameandika vitu vizuri, kwa mfano ndugu anaitwa Goldman na Joy Prey ambao wametumia pesa nyingi katika kutafiti habari za wanandoa.
Research whereby people are just jumping to a conclusion.
Na sio utafiti tu ambapo watu wanakimbilia kusema mambo ambayo wameyagundua kwa haraka, lakini hizi ni tafiti ambazo zinafanyika kwa kipindi kama cha miaka 50. Unaposoma vizuri utagundua kwamba mambo ambayo yamekuwa tukiyapitia kwa sasa ni mambo ambayo yanaweza katatuliwa ikiwa tutajua ni kwa namna gani.
I say lack of knowledge on how to solve marital
Jambo la kwanza tulilolisema ni ukosefu wa kujua ni namna gani ya kutatua matatizo katika ndoa.
People do not have enough knowledge.
Unajua, watu wengi wanavunja ndoa kwa sababu hawana ujuzi wa kujua ni kwa jinsi gani wanaweza wakatatua matatizo ya katika ndoa au familia. Ni kwa sababu tumeishi katika jamii ambayo tunategemea na kuitazamia kwa ajili ya kutuletea ufumbuzi. Badala ya kumwangalia Mungu anavyoweza kutusaidia, tunaiangalia jamii itakavyotuongoza kutatua matatizo yetu. Na ukiangalia jamii inavyotusaidia kutatua matatizo, unajua jamii kwa watu wengi hawatawaliwi na kanuni, bali wanatawaliwa na hisia katika kutatua matatizo ya ndoa. Kutafuta matatizo ya ndoa ni sanaa pamoja na sayansi vikiungana pamoja. Inategemea sayansi na sanaa kwa pamoja. Angalia jirani yako, muulize, tuko pamoja? Na kama unataka kutatua matatizo ya ndoa, weka vitu viwili pamoja katika akili yako, sayansi na sanaa kwa pamoja. Sanaa ni jinsi unavyotengeneza kitu kukifanya kivutie, na sayansi inategemea tafiti. Kwa hiyo ukiweka vitu hivi viwili pamoja, utatoa ufumbuzi mzuri. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 4 fungu la 6, Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hili neno tu fupi lina maneno ya kutosha ndani yake, kwa sababu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wakati mwingine tunadhania kwamba ni shetani anayetushambulia, kumbe ni ukosefu wa maarifa. Na tunapokataa anasema kwa sababu umekataa maarifa, nami nitakukataa usiwe kuhani wangu, kwa sababu umesahau sheria yangu na sheria ya Mungu, nitakusahau na kusahau watoto wako pia.
Us, but also it will go beyond ourselves.
Unajua, tunapokosa maarifa haituathiri sisi wenyewe tu, itaathiri hata watoto wetu. Kwa hiyo tunapaswa kutafuta maarifa. Usimalize siku bila kupata maarifa mapya kila siku. Usiamke na kushinda na kwenda kulala masaa 24, masaa 6, masaa 12. Umepata kitu kipya katika akili yako?
Our minds cannot be full.
Akili zetu haziwezi kuwa na upumbavu ndani yake. Ingiza maarifa mapya kila siku. Soma, soma. Kama huwezi kusoma, tuna vitabu vya kusikiliza pia.
About 6 hours.
Mimi ninapokuwa nikiendesha kama masaa 6. Naweza kuendesha hata masaa 18. Siwezi kumaliza safari yote bila kusoma chochote. Lakini kwa sababu naendesha, naweza nikachukua kitu kutoka katika mtandao kizuri, kitabu kizuri, na nikakisoma kwa kusikiliza. Lakini kama huongezi kitu chochote katika ubongo wako, ubongo wako utasinyaa. Lakini unapoongeza vitu vipya katika akili yako, ubongo wako utapanuka. Tafuta maarifa. Nasema mnisamehe tu kama nitawaumiza nikisema hili neno. Unajua siogopi sana kwa sababu Jumapili ninaondoka kurudi Tanzania. Tutakuwa marafiki baadaye, sijali. Lakini ngoja hili nitalisema baadaye. Ngoja niwaambie jambo moja. Sielewi kwa nini mtu anatumia masaa 2 akiangalia mpira.
In America you call it soccer.
Mpira wa miguu. Kule Marekani unaitwa soka.
You're spending 2 hours.
Sielewi, unakaa masaa 2 ukiangalia mtu anacheza mpira wa mguu.
A man like you,
Mwanamume kama wewe
who is going to be paid for that?
anaenda kulipwa kwa ajili ya kucheza kwake, na wewe hupati chochote.
It's me, not you.
Ni mimi tu, sio wewe. Mimi sielewi.
Those 2 hours of watching football,
Haya masaa mawili unayoangalia mpira, kama ungechukua kitabu kimoja ukasoma ukurasa mmoja tu, sura moja tu, ungepata mambo ya kutosha badala ya kupiga makelele ukisema goal, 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 goal.
I don't mean that you should take everything I'm saying.
Sisemi kwamba mchukue kila kitu ninachokisema, lakini nendeni mkachuje yale niliyoyasema. Ubongo wako ni moja ya kiungo cha muhimu sana ambacho Mungu amekupatia. Kiungo cha muhimu sana.
That's why with me when I'm tired,
Ndio maana mimi ninapokuwa nimechoka, badala ya kupokea kila unachoniambia, ninakwambia mimi nimechoka, siwezi kumsikiliza mtu yeyote, nahitaji kupumzika, nahitaji pumziko kwa ajili ya ubongo wangu. Haleluya!
I don't watch horror movies.
Siangalii hizo tamthilia au movie za kutisha.
Differentiate between reality and imagination.
Nataka nikwambie, ukumbuke nilichokuambia kwamba ubongo haujui kutofautisha kitu ambacho sio cha kweli na kitu cha kweli. Ukimwona mtu anaanguka, ubongo unakwambia, ukiangalia kwenye movie mtu anaanguka, ubongo unakwambia ni ukweli. Na kwa hiyo vile vichocheo au homoni katika mwili vinapanda vikijua kwamba ni ukweli.
Ways of presenting issues.
Kitu kingine ni namna ya kupeleka kitu kwa mtu kulingana na jinsi yake. Unatakiwa kujua kwamba wanaume na wanawake wana namna tofauti za kupokea mambo.
Different genders. The most frequent expressed complaint women have about men is that men don't listen.
Kulingana na utafiti inaonyesha kwamba malalamiko mengi ya wanawake wanasema wanaume hawasikilizi. Na wakati mwingine wanaume unakuta wako wakisikiliza au wakichati, lakini
Then the man will just a single statement.
mwanamke anamwambia mwanamume hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini mwanamume anasema neno moja tu kwamba nimesikia.
If you know the way these two genders,
Lakini ukitaka kujua kwamba hizi jinsi mbili zinavyopambanua na kusikiliza mambo itakusaidia.
men says,
Na wanaume pia wanasema kwamba wanawake wanataka kutuweka, kutufunga, wanatusahihisha sana.
one day I was doing this couple counseling, and then the man said, Pastor,
Nilikuwa nafanya ushauri mahali fulani, mwanamume mmoja akasema mimi nampenda mke wangu, lakini siku zote yuko pale akinisahihisha, akinikosoa. Nikifanya hivi ananikosoa hili, nikifanya hivi ananiambia hicho sio sahihi.
women, or when a woman loves someone,
Na wanaume anataka msikie hivi kwamba mwanamke akimpenda mtu anataka kumtengeneza.
Ndivyo walivyo.
I remember for the first time when I was doing this television presentation,
Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nikifanya kwa mara ya kwanza nikitoa mahubiri kama haya nikiyafundisha, nilikuwa Mwanza na mke wangu alikuwa Dar es Salaam. Nakumbuka baada ya kufundisha niliongea naye kwa simu, akaniambia nilikuwa nakuangalia ukitoa na mada, somo lilikuwa zuri. Somo lilikuwa zuri,
but I don't support your dress code.
lakini sikubaliani na vile ulivyokuwa umevaa.
And I told him, what's wrong with that?
Nikamwambia kuna shida gani jamani? Akasema shati, suruali yako na koti vilikuwa havikubaliani.
You are not from now on.
Nataka kuambia kwamba kabla ya kwenda kusimama mbele ya watu, ninaomba uniite kwa video nikuone ulivyovaa, nione ulivyovaa.
As a man,
Unajua kama mwanamume unaweza kukwazika,
woman love.
lakini hiyo ni dalili kwamba huyo mwanamke anakupenda.
I told you that
Unakumbuka nakwambia, nakumbuka nilikwambia kwamba mawazo yao ni mawazo yanayokaa kama yanatathmini na kuvuta hisia.
you thought you are there
Kwa hiyo akikuona anapeleka mawazo ndani yake, ni kama anavyokuona anajiona pia.
to solve their own problem without any help.
Wanaume wameumbwa wao kutatua matatizo yao bila msaada wowote. Ndivyo tulivyo.
If you want a man to fix a bulb somewhere,
Kwa hiyo kama nataka mwanamume akutengenezee balbu mahali, usimwambie
tell him, there is a problem here.
ukamwambia kwamba kuna shida hapa, na
Working. Fix it. To a man, that is a command.
usimwambie kwamba nenda kaitengeneze pale. Mwanaume anajihisi kama unamwamrisha, atakwambia huwezi kunitawala mimi.
When the man comes,
Sasa utalisemaje jamani kumwambia mwanamume? Anasema mwanamume akija mwambie hivi, nilikuwa nakufikiria. Mwambie mwanamume, nilikuwa nikakufikiria.
I know when you're here.
Ninajua ukiwa hapa kila kitu kinakuwa sawa.
You see, they say, oh yes.
Unawasikia hawa walioko kwenye mkutano wamesema ndio kabisa, wamefurahi.
The man will say,
Halafu mwanamume
I am a lion.
atasema mimi ni simba ndani ya nyumba hii. Halafu mwambie kwamba
I've been frustrated.
unajua kuna kitu kimekuwa kikinichanganya kwa sababu hii balbu haifanyi kazi, lakini nilijua
New. When you come,
ukiingia hapa
everything will be okay.
kila neno litakuwa sawa.
Then a man will tell you, let me look at it.
Kwa hiyo mwanamume atakwambia ngoja niangalie, ngoja niliangalie.
You see,
Unaona,
that's how we are.
hivyo ndivyo tulivyo wanaume.
Don't forget, men speak with logic.
Usisahau wanaume wanazungumza kwa kutumia mantiki.
So when he says anything,
Kwa hiyo anaposema chochote kwa mantiki,
a man has done enough analysis
unajua kwamba mwanamume ameshafanya mchanganuo wa kutosha na yuko tayari kwa swali lolote.
for any question. Women speak with emotions.
Wanawake wanazungumza kwa hisia.
Me and my wife, we have a session.
Mimi na mke wangu
It's our own session.
tuna wakati wetu, unaweza ukalichukua kama unapenda.
One. Call it Say Anything session.
Tuna wakati wa kusema sema lolote. Kuna kipindi tunakiita kusema lolote.
I am not a pastor.
Wakati kama huu ukifika, mimi sio mchungaji, kwa sababu akiniangalia kama mchungaji ataficha mambo fulani.
Look at me as a So I do tell her,
Namwambia sema chochote, nikosoe,
I am ready to listen.
niko tayari kusikiliza.
And sometimes when you allow a woman to do,
Na wakati mwingine ukimruhusu mwanamke kufanya hivyo, jiandae.
because sometimes she will say,
Wakati mwingine unaweza kusema
I even don't know how to begin.
sijui hata namna ya kuanza.
And they will say,
Mwanamke anaweza kukuambia hivyo, halafu utamwambia zungumza.
anyway, don't say anything.
Atasema Sitasema lolote.
Now, because a man is always there to fix problems,
Na kwa sababu mwanamume siku zote yuko pale kutengeneza mambo,
I have, and you don't speak, don't say anything.
atamwambia kwamba nimekupatia nafasi ya kuzungumza na hujazungumza, useme chochote.
Yeah,
Hivi ndivyo wanawake walivyo, wanaongea kwa hisia.
should listen
Mwanamume anapaswa kusikiliza kama mwanamke, azungumze, asikilize kama mwanamke na kuzungumza kama mwanamume.
like a man. A man should listen like a lady.
Haleluya. Mwanamume asikilize kama mwanamke, lakini aongee kama mwanamume.
You say, Pastor, what is that?
Utasema mchungaji, lakini hii ni namna gani?
Women knows how to listen.
Wanawake wote wanajua namna ya kusikiliza. Wanawake wote.
God created them that way.
Kwa sababu Mungu aliwaumba hivyo ili waweze kuwatunza watoto.
How do they listen? Listen.
Wanasikilizaje? Unajua kusikiliza ni sanaa pia.
For example,
Kwa mfano,
if a woman speaks,
mwanamke akiongea anahitaji mwitikio. Kwa mfano,
is it?
Ndivyo ilivyo?
That's tough.
Hiyo ni ngumu sana.
Why did they do that?
Kwa nini walifanya hivyo?
Oh, what
Oh, hicho ni kitu gani?
they need support.
Wanahitaji mwitikio.
But men, go and see the way men speak.
Lakini wanaume, uangalie tu wanaume wanavyoongea. Wanapoongea
Men talk.
katika mazungumzo ya kiume, mwanamume mmoja akiongea na wengine wanasikiliza.
Others are listening. Just go and see.
Hebu kawaangalie wanaume wanapoongea. Mwanamume anapokuwa akiongea, wanaume wengine wanasikiliza. Ndivyo walivyo.
But when women speak,
Lakini wanawake wakiwa wanaongea, kila mmoja yuko anaongea.
a lady should listen like a man.
Mwanamke pia anapaswa kusikiliza kama mwanamume na kuongea kama mwanamke.
When a man speaks,
Mtasema mchungaji, hii ni nini? Mwanamume anapozungumza, usizungumze, sikiliza.
and show that you are listening.
Na umuonyeshe kwamba unasikiliza.
But if he talks and you talk,
Lakini anapozungumza na wewe unazungumza, utajua linachofuata.
next. But if you don't want a fruit, uproot the tree. What does it mean? More
Watu wanasema kwamba kama hutaki tunda, ng'oa mti.
they are the
Lakini unajua ndoa nyingi, watu wengi wanashughulika na tunda, hawaangalii chanzo, hawaangalii mzizi.
fruit. See problem. Then you completely finish the problem.
Kwa hiyo ili ujue tatizo lilivyo, ng'oa ile mizizi, ndio utamaliza tatizo kabisa katika ndoa.
They are confused and how
Wanaume wengine na wanadamu hawajui namna ya kurekebisha matatizo ya ndoa.
media, educational system, churches, even the government. Yes.
Wanaume tu leo
Men are confused.
wamechanganyikiwa
Even young boys don't know what they will do next.
na majukumu yao.
They look at their fathers the way they are.
Hata vijana siku hizi wanachanganyikiwa kwa sababu hawajui, wakiwaangalia baba zao wanaona baba zao pia hawako kama vielelezo.
That God has given us roles. Every gender has their own role.
Lakini ukisoma Biblia utagundua kwamba kila jinsi ina majukumu yake ya kufanya.
Hallelujah. A man's role used to be the provider and protector of his family.
Mwanamume alijulikana
The word father, the name father, it means provider.
kama mtoaji au anayetafuta kwa ajili ya familia.
Hallelujah. That's our role.
Hilo ndio jukumu letu wanaume.
We are created that way.
Tumeumbwa hivyo.
We have to provide.
Lazima tutoe, tutafute, tutoe mahitaji kwa ajili ya familia.
And if we fail to provide, we die.
Tukishindwa kufanya hivyo, tunakufa mapema.
While these roles are still fundamental, things have gotten much more complicated regarding relationships.
Unajua, pamoja na kwamba haya majukumu yako hivyo hivyo, lakini hali
Most women poor provider because he does not fulfill her emotional needs.
imebadilika. Siku hizi wanawake hawatoki katika nyumba kwa sababu wanaume hawana kipato, isipokuwa ni kwa sababu wanaume hawakidhi mahitaji yao ya hisia.
Women talk when you say, but Pastor, what about men? Men talks when they have something to say.
Wanawake wanaweza wakasema wakati wowote, lakini wanaume wanazungumza kama wana kitu cha kusema.
If they don't have anything to say,
Kama mwanamume hana cha kusema, atakaa kimya.
Find him
Utamwona amekaa pale, anaangalia television, anasoma kitabu, anasoma gazeti, hasemi chochote.
reading magazine, doesn't
Mwanamke anasema, lakini mbona amekaa kimya? Ndivyo alivyo.
way if you will not allow him to get this quiet time
Unajua, usipomruhusu kupata ule muda wa kukaa kimya, mwanamume hatakuwa imara.
anymore. He needs this time. At the same time, allow your wife to speak.
Mwanamume anahitaji kuwa mwenyewe. Lakini pia usipomruhusu mke wako kuzungumza,
Is nonsense according to you.
hata kama anaongea unaona ni ujinga mbele yako, basi mruhusu azungumze. Msaidie apunguze mzigo wake. Haleluya.
That's not the way. That's not complaining. She's not complaining, but she's offloading.
Mwanamke sio kwamba analalamika, anapunguza mizigo.
When she feels talk, she will talk.
Anapojisikia kama kuongea, mwache azungumze.
When they feel talking, even though they don't have something to talk about.
Wanawake wanaweza wakaongea wanapojisikia kuongea, hata kama hawana kitu cha kuzungumzia.
You are
Lakini wanaume wanaongea kama wana kitu cha kuzungumzia. Wakati mwingine wanawake wanachokoza, naita uchokozi, lakini ndivyo ilivyo. Mwanamke anaweza kuambia, tunaweza tukaongea, unamuuliza kuhusu nini? Anasema chochote.
Let's talk.
Tuongee.
You can keep talking.
Anasema tunaweza tukaongea. Msisubiri wakati kuna matatizo, ongeeni.
Every good husband,
Kila mwanamume mzuri anahitaji kumridhisha mke wake katika kila jambo, lakini hajui afanyeje.
his wife. One of the great philosophers and psychologists,
Wanafalsafa wengi na wanasaikolojia wanasema, nimekuwa nikifanya matafiti mengi katika maisha, nimepata majibu mengi, lakini swali moja sijawahi kupata jibu lake ni hili.
lot of research. What does real woman want?
Hivi wanawake, mwanamke anataka nini hasa? Sijui.
Will God.
Kesho tutajua zaidi. Hebu tusimame kwa ajili ya maombi.
Heavenly Father, wisdom from above.
Baba wa mbinguni, asante kwa hekima kutoka juu.
We have to admit all these.
Tunasema kwamba vitu vyote vyema vinatoka kwako.
Let any researcher to do this research.
Ukimruhusu mtafiti afanye kazi yake, ni kwa sababu unawapenda wanadamu na wewe unajua namna ya kuifanya kwa ubora. Tusaidie namna ya kuelewa hivi vitu, sio kusikiliza tu, lakini tuviweke katika matendo, ili mwisho wa siku jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa sababu unatupenda na kwa sababu unaenda kumponya kila anayepitia maumivu kwa ajili ya changamoto za ndoa.
Marital problem. Who are suffering
Tunawaombea Bwana watoto ambao wanateseka kwa sababu ya migogoro katika familia.
because you advise and
Bwana wasaidie. Bwana unajua namna ya kuwashauri kuliko mwanadamu yoyote. Tunawaweka wote mikononi mwako katika jina la Yesu tunaomba. Amen.